Haya, wahifadhi wa mazingira katika kaunti ya Isiolo wameelezea wasiwasi wao kufuatia kiwango cha chini mno cha miti ambacho kimesalia kwa asilimia 5 pekee, chini ya lengo la kitaifa la asilimia 10 na mapendekezo ya kimataifa ya zaidi ya asilimia 30. Akizungumza katika shule ya msingi ya Rap, mhifadhi mkuu wa msitu Simon Kioche amesema kuwa asilimia kubwa ya miti iliyoko imejikita katika eneo la Oldonyiro, huku maeneo kama vile Merti na Garbatula yakikabiliwa na upungufu mkubwa. Mashirika mbalimbali likiwemo WeWorld kwa ushirikiano na Umoja wa Ulaya sasa yameanza kusaidia juhudi za upanzi wa miti kupitia makundi ya kijamii. Wito umetolewa kwa wananchi kushiriki kikamilifu katika upanzi na utunzaji wa miti ili kukabiliana na kuenea kwa janga na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Jaribu vile tutachunga miti yetu na tupunguze mifugo, sababu ile shida ile mingi mifugo inakuwa mingi mingi, si ukipewa pesa kidogo shilingi 2 unaingia mifugo, ukipewa shilingi 2 una mifugo. So shida inatokea, unakuwa na mifugo mingi inaharibu dunia.
We have granted 10 CBOs around 1.7 million per CBO to partake activity in climate aspect.
So lazima tuwafunze watu wetu waweze kukumbatia njia mwafaka ya kupata mapato na pia jinsi ambayo wataweza kutunza misitu na mazingira kwa jumla.